Agizo la waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i imekubatilisha leseni ya umiliki wa bunduki zinazomilikiwa na wanasiasa waliohusishwa na vurugu za chaguzi ndogo zilizokamilika juma hili. Huyu hapa Caroline Kimwele na kina cha taarifa hiyo.
Waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i ametoa agizo la kuwapokonya leseni wanasiasa wanaomiliki silaha hususan bunduki kufuatia vurugu zilizoshuhudiwa siku ya Alhamisi katika chaguzi ndogo maeneo ya Kabuchai, Matungu na Nakuru. Vurumai zilishuhudiwa katika eneo la Matungu pale waziri wa zamani wa michezo Rashid Echesa alipoonekana akimzaba kofi afisa msimamizi wa tume ya uchaguzi IEBC na pia mlinzi wa seneta wa Kakamega Cleophas Malala alipokamatwa kwa kumfyatulia risasi mkazi mmoja. Matukio sawia na haya ndiyo yamemfanya Waziri Matiang'i kutoa agizo hili, huku akiongezea kuwa serikali itatumia sheria ya katiba sura ya 6 inayosema kuwa maafisa wa serikali wanafaa kuenda kotini kutangaza kuwa mwanasiasa yeyote anayehusika na vurugu hafai kuwa katika afisi za umma.
When you show the government, and especially when you hit an IEBC person or a DC or a CC for that matter, it shows you don't need anybody to protect you. And if you don't need so, why do you need a gun? You should return it to the government. If you cannot respect the government that is giving you that security, then you forget it.
Akizungumza katika hafla ya kutathmini kituo cha polisi cha Garissa na ukumbi wa chuo cha mafunzo ya polisi, mwenyekiti Paul Koinange ameunga mkono agizo la waziri wa usalama wa ndani la kubatilisha leseni za silaha.
People who are not ready to respect the government, return your guns, and also you lose your bodyguard. As simple as that. And that way, we will live in a very peaceful country. All of us here, all the members who are here, they don't go abusing everybody. They go peacefully and they look for votes according to the work they do in their constituency, because that is what they believe in. It is actually work you do, not a lot of noise you make that will make you be elected by your people.
Wabunge Peter Kaluma, Oki Kaunya na Omar Shurie wameunga mkono Koinange na wameiomba serikali kuzingatia hali ya usalama ya kaunti ya Garissa.